Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongela amewataka watendaji katika Halmashauri ya Jiji la Arusha kuhakikisha wanashirikiana na wadau wa utalii ili kuweza kubaini ni vitu gani vya kufanya katika kukuza utalii. Mongela ameyasema hayo wakati wa zoezi la kufanya usafi katika mlima Suye uliopo mkoani Arusha, ambapo amesema katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha anatunza na kulinda mazingira.
Mlima Suye ni alama kwenye jiji letu, kwa sababu siamini, sidhani, mimi naifahamu Arusha. Ukiondoa upande huu wa Meru, huku chini hakuna mlima ambao umehifadhiwa kama huu. Kwa hiyo tuutumie Mlima Suye kama ndio kiongozi au brandi yetu ya kutunza mazingira kwenye jiji la Arusha. Lakini na wenyewe tuulinde kwa nguvu zote. Juhudi hizi zilizoanza leo zisiwe nguvu ya soda, liwe ni zoezi ambalo ni la kudumu. Na mimi nawaahidi kwa nafasi yangu na ofisi yangu ya mkuu wa mkoa, tutashirikiana ili mstahiki meya kuunganisha nguvu za wadau na Mlima Suye upate nafasi ya kipekee kwenye jiji letu. Lakini mimi niombe juhudi hizi za Mlima Suye basi iwe ni kama chumvi, iwe ni chachu ya mazingira kwenye jiji letu. Tusiishie tu kwenye Mlima Suye. Hii iwe kama inatuongoza kututia morali. Lakini sasa twende kwenye maeneo yote. Viko vilima vingine vile vile ambavyo tunaweza vile vile kulinda mazingira. Na baada ya muda, kama walivyofanya watu waliotangulia, watu wakakuta mazingira yameboreka zaidi. Lakini sio tu kulinda mazingira ya milima hii na uoto wa asili, lakini tunaweza kuanzisha programu za kupanda miti, vile vile kusafisha maeneo yetu, kufanya Arusha inasifika. Hakuna jiji Tanzania ambalo liko green kama Arusha. Twende kwenye kutizama fursa zingine za utalii na kufanya jiji letu. Duniani hapa kuna majiji ambayo hayana wanyama, hayana misitu, lakini kuna vivutio vya utalii. Kuna night clubs, kuna vitu vingi kama kupanda milima kama huu Mlima Suye na vivutio vingi. Wataalamu wa utalii wapo. Mimi nafikiri jiji tuwashirikishe, watuambie nini na nini kinaweza kufanya kikawa ndio vivutio vikubwa vya utalii kwenye jiji letu, kama alivyosema mstahiki meya, ili tuweze kurudisha fursa za kiuchumi kwa watu wetu. Watu wetu Arusha wamezoea shughuli za utalii, na hizo ndio shughuli ambazo zinaweza hata kutuinua kwenye kipato cha jiji letu, pamoja na shughuli zingine, ikaleta fursa za ajira, ikaleta fursa ya mapato na hata kodi kwa serikali. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana jiji la Arusha.
Lakini tu niwahakikishie wananchi wa jiji la Arusha na wageni kwamba wilaya ya Arusha iko salama. Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Arusha, watalii watakapofika hapo watakuwa salama, huduma zote zitakuwa vizuri kama ambavyo mkurugenzi ameshaongea mambo mengi. Tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafufua utalii wa ndani, lakini tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa maelekezo namna bora ya kuboresha mazingira ili aweze kuwatunza wananchi na aweze kutunza jamii yetu kwa ujumla. Hivyo nikiwa kiongozi mwenye dhamana wa jiji la Arusha katika wilaya hii, niwaondoe tu hofu wananchi kwamba masuala ya ulinzi na usalama yapo 100% na hakuna matukio mabaya ya kihalifu ambayo yatatokea hapa. Kwa wananchi wawe huru muda wowote kuja kutembea, kuja kuona vivutio, watangaze utalii wa jiji letu la Arusha katika maeneo mbalimbali.
Hiki chanzo cha Mlima Suye ni chanzo ambacho ni kikubwa sana kwa ajili ya kuleta watalii hapa ndani. Ukifika miaka ile ya zamani ulipokuwa mkuu wa wilaya, watalii walikuwa wengi sana mjini, walikuwa wanazagaa kila mahali. Lakini hapa katikati, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watalii walipotea. Walipotea kwa sababu ilifika mahali Arusha kama ilipoteza kitu cha kuwaofa watalii, yaani kama hatukuwa na maeneo mazuri ya kuvutia. Lakini sasa tumeamka, tumeanza na tunaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ni kushukuru sana kwa hili. Lakini mimi niseme jitihada hizi zingeweza kufanikiwa kama sio kwa mshikamano baina ya madiwani, ofisi ya DC na ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia na wataalamu wa halmashauri. Wote kwa pamoja tumeshikamana kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda vizuri.
Mlima huu ni mojawapo ya maeneo yetu ya kimkakati kama jiji la Arusha ya kuboresha utalii. Hapa tulipo tuko kileleni kabisa mwa mlima huu. Lakini kama mlivyoona chini, mlima huu una mambo mazuri, una sehemu za watu kutembea, una sehemu ya watu kucamp na kuweka picnic, una sehemu ya watu kufunga kamba kati ya mti na mti, Na kufanya ile michezo ya kutumia kamba. Lakini pia shughuli mbalimbali zinafanyika hapa. Tunao pia watu ambao wanakuja kuhiji kwa ajili ya maombi na vitu vingine vyote ambavyo watu wanaweza wakavifanya. Kwa hiyo hapa tumeanza sasa kufanya maboresho hayo, na kwa kuanzia njia zote zitakuwa na paving, tutaziwekea paving, tutaweka namna ambayo mtu ataweza kufika hapa bila shida yoyote. Lakini mazingira yatatengenezwa, usalama upo, hakuna wasiwasi wa aina yoyote. Kwa hiyo tuna Mlima Suye, tuna mito yetu pia ambayo nayo tunatengeneza kingo zake kuhakikisha kwamba kingo zote zinapitika ili watu waweze kuchoma nyama jioni huko na kufanya chochote kile ambacho wanaweza wakafanya kwa maana ya sehemu ya burudani na kupumzika. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wa jiji la Arusha mfike Mlima Suye kwa ajili ya kuona. Unaweza ukaja huko ukasikiliza tu sauti za ndege, kuna ndege wazuri sana huko kama mnasikia. Lakini pia sio ndege peke yake, kuna wadudu, kuna miti na maua mazuri sana, miti ya asili ambayo huwezi ukaiona mjini, hapa ipo.